Yes, mambo vipi? Mambo ni freshi, mambo ni poa sana. Ndugu penzi mtazamaji na msikilizaji wa channel yetu Bongo Feed. Kama bado hujasubscribe channel yetu ni muda wako wa kusubscribe sasa. Yes, okay. Bwana, habari kubwa ni kuhusiana na Harmonize kuendelea kumchanganya Diamond Platnumz. Hii ni kwa sababu ya mambo yanayoendelea ambayo mengi anafanya, yes, na mambo mengi ambayo anafanya kimya kimya sana Harmonize ambayo anazidi kumchanganya Diamond Platnumz ambaye kwa sasa yuko nchini Tanzania kwa ajili ya masuala yake ya kimuziki, huku Harmonize akiendelea kubaki pale nchini Marekani baada ya kumaliza show zake, au sio? Ikumbuke kwamba Harmonize ameweza kupewa yes support kubwa sana pale nchini Marekani na wasanii wakubwa pale Marekani. Mbali na hivyo, pia ameweza kupata maoni makubwa kutoka mfano kama Eminem aliweza kutoa ushauri wake kwa Harmonize kama ikiwezekana aendelee kufanya mziki wake pale Marekani kwa sababu kuna support kubwa anaweza akaipata pale nchini Marekani. Sasa haya mambo yanazidi kumtia hofu Diamond Platnumz. Kwa nini? Aha, watu wanakuwa wanashoboka sana na Harmonize. Kitu gani kinaweza kutokea baadaye? Je, itakuwaje kama Harmonize akibaki nchini Marekani? Je, itakuwaje kama Harmonize akipata support akiingia ama akijiunga na G-Unit, yeah, yes, chini ya 50 Cent? Je, itakuwaje Harmonize akifanya mziki wake Marekani? Akawa ni mziki wa dunia, itakuwaje kwa upande wake? So ni masuala ambayo Diamond Platnumz anamtia wazimu kuhusiana na mtu mzima Harmonize. Kumbuka hawa jamani mahasimu wa muda mrefu, kwa hiyo yes, lazima kila mmoja ajali kuhusiana na mwenzie na kila mmoja atamani yeye ndo awe top kuliko mwenzie. So kama bado subscribe channel yetu, usisite kusubscribe. Sasa tuendelee kukuletea habari mbalimbali kuhusiana na mambo yatakayoendelea kutokea yes humu duniani. Okay, yes.